Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo tutazungumzia utukufu wa siku ya Eid al-Adha, utukufu wa siku ya Eid ya kuchinja. Na tunategemea kuwa na khutba fupi kadri Allah atakavyotujalia, kwa sababu inafahamika ya kuwa mara baada kutoka hapa viwanjani kuna ibada nyingine kubwa kabisa tunategemea kwenda kuifanya. Ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kuielewa maudhui yetu ipasavyo, fama huwa al-Eid? Neno la Eid maana yake nini? Imekuja katika kitabu cha Lisanul Arab juzuu ya kwanza, al-Eidu min ada yaudu idan al-audatu. Neno hili limepasuka kutokana na neno la Kiarabu linalosema amerudi, anarudi, chenye kujirudi. Eid maana yake ni kitu chenye kujirudi, neno la Eid. Walimadha summiya bil-Eid? Kwa nini sikukuu ipewe jina la Eid? Ikiwa Eid maana yake ni kitu chenye kujirudi, wanasema wanawachuoni, wasumia bil-Eid liannahu yaudu kulla sanatin bifarahin mujaddad. Imeitwa kwa jina la Eid kwa sababu moja tu, kwa sababu inajirudi kila mwaka kwa furaha iliyo mpya. Kwa maana hiyo Eid maana yake kitu chenye kujirudi, na maana yake ni furaha yenye kujirudi kila mwaka. Wa a'yaduna ithnain au ithnani, Idi zetu sisi Waislam ni idi mbili. Hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa arda, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipohama kutoka Makka anakwenda sasa kuishi Madina akiwa ana miaka 53, aliwakuta wakazi wale wa Madina, lahum yaumani yal'abuna fihima, wamejiwekea masiku mawili wakicheza ndani yake, wakifurahika ndani yake, wakisherekea ndani yake. Bwana Mtume akawauliza, ma hadhani liyaumani, haya masiku ni masiku gani? Maana toka nafika hapa Madina naona mnapenda sana kuyaenzi haya masiku mawili. Masahaba wakajibu wakasema, ya Rasulullah, haya masiku ni ya kale, ni masiku ya enzi, maenzi na kwa maenzi tulikuwa tukiyasherekea na kuwafurahikia katika zama za ujahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua hapo hapo kuyafuta yale masiku mawili ya zama za kijahilia, akawaambia, inna Allaha qad abdalakuma bihima khayran minhuma yawma alfitri wa yawma aladha, hakika ya Allah amewabadilishia haya masiku, anawaondolea na amewaletea masiku mengine mawili yaliyo bora kabisa kuliko haya. Kisha akataja sasa idi zetu mbili, akasema Eid al-Fitri wa Eid al-Adha. Ndugu yangu Muislamu, Eid al-Fitri inakuja mara tu baada ya kumalizika kwa nguzo katika nguzo tano za Uislamu, nayo ni nguzo ya funga. Na Eid al-Adha pia huja mara baada ya mahujaji kutekeleza nguzo kuu kabisa.
ambayo ni kisimamo cha Arafa kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Na jana tayari wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala wamekwisha simama katika viwanja vya Arafa, na leo hivi sisi tuko Mbagala Zakhem na wao wapo maeneo ya Mina ambapo wanategemewa kukaa siku mbili hadi siku tatu. Ndugu zangu Waislamu, ayuhuma afdal, alfitru, Eidul Fitri am Eidul Adha? Sasa ikiwa tuna idi mbili tu, sikukuu mbili tu katika Uislamu, kati ya idi hizi mbili, Eidul Fitri sisi Uswahilini tunaita idi ndogo, na Eidul Adha ni hii ya leo tunaita idi kubwa. Ipi kubwa, ipi tukufu yenye fadhila mbele ya Allah katika hizi idi mbili? Suila Sheikhul Islami Ibni au Ibn Taymiyyah, suila Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, aliulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hizi sikukuu mbili Eidul Fitri na Eidul Adha, ipi tukufu zaidi mbele ya Allah kuliko nyingine? Akasema la shakka anna Eid al-Adha afdalu min Eid al-Fitri, hakuna shaka kabisa ya kuwa Eid hii kubwa, Eid ya kuchinja, Eid al-Adha ni bora na ni tukufu mno mbele ya Allah kuliko hata Eid al-Fitri. Kwa nini? Kwa nini Waislamu? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amepata kuiapia hii siku ndani ya Qur'ani tukufu. Tena mabingwa wanawachuoni wanatuambia ameiapia mara moja waziwazi, kisha akaja tena akaiapia kwa jumla jamala. Allah anasema walfajr walfajr walayalin ashr والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر والفجر. واو ya hapa ni wau alqasam, wau ya kuapa. Siku zote ndani ya Qur'ani tunaona Allah anaapa. Ameapa kwa majira ya ad-duha akasema wadduha, akaapa kwa usiku akasema wallaili, akaapa kwa jua akasema washamsi waduhaha, akaapa kwa malaika akasema wannaziati gharqa. Ameapa na kuapa Allah subhanahu wa ta'ala, na leo anaapa kwa alfajiri maalum. Kwa nini Allah anaapa kwa viumbe wake? Anastahiki kuapa kwa viumbe wake kwa sababu yeye ndiye aliyeviumba. Mimi na wewe tumeagizwa kiakida tusiape isipokuwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Unapotaka kuapa, apa kwa jina la Mola wako peke yake, pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Ndugu yangu Muislamu, walfajri, na apa kwa alfajiri. Alfajiri ipi sasa? Alhafidhu Ibn Kathir, mwanawachuoni katika wanawachuoni wakubwa kabisa, ametaja aqwali za wema waliopita. Akasema Ali amesema, Ibn Abbas amesema, Mujahid amesema, an Masruq naye amesema, Kaab amesema. Ameleta aqwali za wanawachuoni chungu nzima, wakasema almaqsudu walmuradu bilfajri huna huwa fajru yawmi nahri liannahu khatimatu allayali alashr. Masahaba wote hawa na wema waliopita na mabingwa katika wanawachuoni wanasema hii alfajiri hii aliyoiapia Allah, walfajri, kusudio la alfajiri ya hapa ni alfajiri ya siku ya Idi ya kuchinja. Alfajiri ya siku ya leo Allah amepata kuapa juu yake, amepata kuiapia. Hii ni mara ya kwanza, ni Ya kwanza hiyo anaiapia waziwazi. Kisha aliposema walayalin ashrin, na ninaapa kwa masiku 10 bora kabisa, ina maana ni mfungo mosi mpaka ni mwezi ni mfungo mosi ni mwezi mosi mpaka na mwezi 10 ndio siku gani? Ni siku ya leo. Kwa hiyo anaiapia tena kwa jumla jamala. Kisha akasema washafi walwatri. Wanawachuoni wako waliosema shafi ni siku ya Arafa na watri ni siku ya Idi, na wako waliosema, na hii ni kauli ya Abdullah ibn Abbas, shafi ni siku ya Eid na watri ni siku ya Arafa. Ina maana ya kuwa aliposema walfajri anaiapia siku hii ya leo, aliposema walayalin ashrin, na naapa kwa masiku 10 bora, siku hii ya leo imo na ndio iliyohitimisha na kukamilisha hayo masiku 10 bora aliyoyapia Allah subhanahu wa ta'ala. Na aliposema washafi walwatri, amerudi tena kwa mara ya tatu, Allah anaiapia siku hii ya leo. Siku tukufu au sio siku tukufu Waislamu? Siku tukufu sana. Ndugu zangu Waislamu, utukufu wa siku hii ni utukufu mkubwa kabisa, mpana kabisa, la tuhsa wala tuad. Hatuwezi kuhesabu utukufu wa siku hii leo wala kuweza kudhibiti namna utukufu wake ulivyokuwa ni mwingi na mkubwa kabisa. Ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu Suratul Hajj aya nambari 28 anasema, anamwambia baba yetu Ibrahim alayhi salam, waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Anatoa amri kwa Nabii Ibrahim, baba wa manabii, baba wa imani, baba wa aqida, toa tangazo kwa watu waje watekeleze hii nguzo tano katika nguzo tano za Uislamu, nguzo ya hija. Watakujia kwa namna mbalimbali, wengine wakitembea kwa miguu, wengine watakujia wakija na juu ya ngamia zilizokonda, watakuja kutoka katika kila ya kona ya dunia. Kisha akasema liyashhadu manafi'a lahum, waje huku Makka kuja kutekeleza ibada ya hija, waje kushuhudia manufaa mbalimbali kwa ajili yao. Wanawachuoni wasema manafi' fi dunya wa manafi' fi al-akhirah, manufaa watakayoyapata hapa duniani mahujaji, na yapo watakayoyapata siku ya Kiyama. Kisha Allah akasema wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Ndani ya Qur'ani tukufu kuna masiku mawili yametajwa. Kuna masiku yanaitwa ayamun ma'lumat na kuna masiku yanaitwa ayamun ma'dudat. Mal farqu baina al-ma'lumati wal ma'dudat? Suratul Hajj aya nambari 28, Allah anatutaka tumdhukuru sana, tumtaje sana, tumtukuze sana katika masiku maalum. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Ni yepi na ni yapi haya masiku maalumu tulioagizwa sisi Waislamu kumdhukuru sana Allah, kuvuta sana uradi, kuvuta sana dhikri, kupaza sauti katika kumtukuza bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, mfalme wa wafalme, muumba wa dunia hii, Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawachuoni wanatuambia haya masiku maalum ambayo Allah anasema tumdhukuru sana ni masiku haya 10 yaliyo bora, tokea mwezi mosi hadi leo masiku mwezi 10. Kisha katika Suratul Baqara aya nambari 203 Allah anasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mdhukuruni Allah, mtajeni Allah, mtukuzeni Allah katika masiku yenye kuhisabika.
Waislamu kwa pamoja na mimi, Suratul Hajj 27 28 aya nambari, anasema mdhukuruni Allah katika masiku maalum. Katika Bakara 203, mdhukuruni Allah katika masiku yenye kuhesabika. Ina maana ni masiku ya aina mbili, ama sio? Suratul Hajj masiku maalum ni haya tuliyomo ndani yake. Suratul Baqara masiku yenye kuhesabika ni kuanzia kesho, ayamu tashriki zote tatu hizi, ambapo Mtume anasema ayamu Mina, ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Haya masiku matatu ya Mina, 11, 12, 13 ni masiku ya kula na kunywa na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Idi hii bila shaka Idul Adha ni idi iliyotukufu kabisa kuliko hata Idu al-Fitri. Nikupe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuja katika As-Sunan Al-Kubra ya Al-Imam Al-Baihaqi juzu ya pili. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna a'zama al-ayyami 'inda Allahi yawmun nahri. Jama, hakika siku iliyotukufu kabisa mbele ya Allah kuliko masiku yote ni siku ya Idi ya Al-Adha, Idi ya kuchinja. Ndugu yangu Muislam, imekuja katika Sunanu Abi Daud na katika Jami'u Tirmidhi na imekuja katika Sunan Al-Kubra ya Al-Imam An-Nasai. Hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yaumu Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu Nahri, na siku ya Eidul Adha, Eid ya kuchinja, wa ayamu tashriqi, na masiku matatu ya ayamu tashriq, Eiduna ahla al-islami, ni idi zetu sisi Waislamu. Kisha akasema ayamu aklin wa shurbin wa dhikri lillah, masiku yote haya ni masiku ya kula na kunywa na kumdhukuru Allah. Unaweza ukastuka, siku ya Arafa pia ni idi ya kula tena na kunywa, na tumeambiwa tufunge. Naam, kwa mahujaji wao watakula na kunywa, na kwa mimi na wewe ambao hatukujaliwa kwenda hija hatutokula wala kunywa, bali tutafunga katika mchana wake na kula na kunywa katika usiku wake. Ndugu yangu Muislamu, ikihitimisha, Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kauthar, na ndiyo sura fupi katika sura zote za Qur'ani, sura 114 iliyo fupi kuliko zote ni inna a'tainakal kauthar, hakika sisi tumekupa kheri nyingi sana ewe Muhammad. Na wako wafasiri waliosema Kauthar ni mto maalum, ni haudhi maalum inaitwa Kauthar ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Allah anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako ewe Muhammad. Wengi katika wafasiri wa Qur'ani wanasema swala ya hapa imekusudiwa swala ya Idi. Wanhar, kisha uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kipi kinatangulia katika siku hii ya leo kati ya swala na kati ya kuchinja? Sema Muislamu, swala. Kwa hivyo fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako ni swala ya Eid. Wanhar, na chinja kwa ajili ya Mola wako ni siku ya Eid vile vile, bimaana kichinjo au udhiya. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa hii siku ni tukufu kiasi hichi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi yepi yanayotakiwa kufanywa? Ni siku ya kula, siku ya kunywa, vitu vya halali tabaan. Usije ukatumia mwanya huu ukasema sikula na kunywa, kiti moto ingia ndani, pombe ingia ndani. Hivi vinafahamika katika dini ya Kiislamu ni haramu kabisa. Kwa kula vilivyo vya halali, kunywa vilivyo vya halali, lakini ni siku ya kumdhukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika katika Eid iliyopita dhikri huletwa masiku mangapi? Mangapi Waislamu? Si siku moja. Lakini sisi tumeanza takbira tokea jana siku ya Arafa. Kweli si kweli? Itaendelea leo mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, siku tatu zote za ayamu tashriq.
Ni siku za kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, na takbira zisiishie hapa viwanjani tu. Ukitoka hapa ukiwa unarudi na familia yako kwa miguu, piga takbira, ardhi itetemeke na watu wajue kwamba leo anatukuzwa bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Na wala usije ukaona haya kumtukuza Mola wako na kumkabir Mola wako na kumsabih Mola wako na kumhallil Mola wako na kumhamid Mola wako. Hata vijana wale waliodata, mimi nawaitaga waliodata, wanaotembelea vidole vya miguu, suruali inashuka mpaka chini, haoni tabu kurepu akiwa barabarani, wala jamii haishangai, anarusha rusha mikono, ye yo yi yu. Watu wakimwanga, bonga la sanii Diamond alianzaga hivi hivi. Yule ana akili zake, sio? Mie nasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Unatupiwa macho. Hii Qur'ani inampelekesha vibaya huyu. Pumbavu wewe, Qur'ani hii hata kujua hujui. Hii ni takbira. Sasa Waislamu, msione noma wala kokoro, nyinyi mtukuzeni Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya daladala, ndani ya bodaboda, ndani ya bajaji, usiogope chochote, mtukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Na nchi hii sina uhuru wa kuabudu jamaa, hakuna atakayekuzuia. Tukuze Allah subhanahu wa ta'ala. Nihitimishe kwa kusema dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah anasema mwenye kutukuza sha'air zake, shaira zake, yale mambo aliyotuwekea kisheria, yale mambo yaliyotukuka katika dini yetu, huko au huo ni uchamungu wa moyo. Waislamu, leo ni siku gani? Naomba nikuulizeni swali hili na hitimisha. Leo ni siku gani? Yaumul Adha, au sio? Idi ya al-Adha. Lakini imegongana na siku gani? Na idi nyingine, ama sio? Nahitimisha katika hili dakika mbili tu. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, idi mbili zilipata kugongana. Hadithi ya Iyas Ash-Shami, Muawiya ibn Abi Sufyan aliwahi kumuuliza sahaba Zaid ibn Arqam, hivi wewe Zaid uliwahi kubahatika ukawa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha idi mbili zikagongana? Sahaba akasema naam, niliwahi kuhudhuria na nikabahatika siku kama hiyo. Akamwambia famadha sanaa an-nabii, famadha sanaa an-nabii, Mtume alifanya nini? Sahaba akajibu akasema salla binnasi al-Eid, amewaswalisha watu swala ya Eid. Thumma rakhasa fil jumuati, kisha akawapa ruhusa au khiyari juu ya sala ya Ijumaa. Waislamu, hadithi ziko tatu mpaka nne. Mtume aliposwalisha swala ya Eid aliwageukia masahaba akawaambia, ayuhannas, enyi watu, innakum qad asabtum khairan wa ajra, hakika leo mmejipatia khairi chungu nzima na mmejipatia thawabu tele kabisa, thawabu chungu nzima. Kisha akasema, na leo hii Idi mbili zimegongana, anayetaka kuswali kama mnavyoswalimie, anayetaka ameswali swala ya Eid na aje aswali na Ijumaa baadaye, na asiyetaka min ahli al-awali, miongoni mwa wale watu wanaokaa mbali kabisa na mji wa Madina, basi rudini katika vijiji vyenu, Katika mapori yenu, katika mashamba yenu, endeleeni kumtukuza Allah na kupeni ruhusa Ijumaa. Msiswali kwa yule ambaye anasikia uzito kurudi tena upya hapa mjini kuja kuswali Ijumaa. Kwa nini Mtume alitoa ruhusa Waislamu? Alitoa ruhusa kwa sababu wakati huo Madina nzima, mji na vijiji vyake, msikiti ulikuwa ni mmoja. Kwa hivyo sahaba mpaka anatoka kijijini kwake anafika pale Madina katika eneo la kuswalia katika musalla maarufu wa Madina ni masafa marefu. Bwana Mtume akaona hawa mpaka tunamaliza kuswali Idi waende wakasherekee makwao, kisha warudi tena Ijumaa. Na kama mnavyojua Ijumaa ni siku fupi sana, mnasemaje? Huenda haraka sana masaa yake. Akaona asiwape tabu, awape ruhusa. Kisha akasema fa inna mujmi'un. Ama sio Sheikh Hussein, mujmi'una au mujammi'una? Ha? Fa inna mujammi'un, lakini sie nikiwemo na mimi Mtume tutavikusanya vyote viwili. Tumeswali Idi alhamdulillah, na sasa tutaswali na Ijumaa ndani ya muda wa Ijumaa. Waislamu, jambo hili limeleta mgogoro mkubwa sana katika Afrika yetu hii ya Mashariki. Lakini kimukhtasari niseme, na kuna mashekhe hapa kina Sheikh Taha, kina Sheikh Hussein ambao wamenizidi mimi maradufu na maradufu kwa umri, kwa ilmu, kwa busara, kwa kila kitu. Hili nakiri na Allah ni shahidi. Watanisaidia na wataniongoza kijana wao ikiwa nitakuwa nimekosea. Wanawachuoni wana kauli nne katika masala haya. Idi ikigongana na Ijumaa, kipi uzito wake kitapungua? Kauli ya kwanza, wako wanawachuoni ambao ndio wengi, ndio majority, wanaosema la tasqutu aljumuatu bilidi, Ijumaa hata siku moja haiwezi kuondoka kwa sababu ya Idi. Eleka Waislamu, eh? Kwa sababu wanawachuoni hawajapatapo kuikhtilafiana juu ya swala ya Ijumaa ni faradhi au sio faradhi, kama walivyoikhtilafiana juu ya swala ya Eid. Swala ya Eid wameikhtilafiana kauli tatu. Kauli ya kwanza, wako waliosema ni fardhu ain, ni lazima juu ya kila Muislamu. Kauli ya pili, wapo waliosema ni fardhu kifaya, ni fardhi ambayo ikitekelezwa na baadhi wamewakilisha baadhi. Kauli ya tatu inasema ni sunnatun muakkada, sunna iliyokokotezwa na kusisitizwa. Lakini Ijumaa wote wanakubali kwa nasi ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. Wakasema kundi la kwanza, haiwezekani faradhi ya Ijumaa uzito wake uondolewe na Eid. Kauli ya pili, wako waliosema tasqutu aljumuatu amman salla al-Eid, Ijumaa inaondoka, inadondoka, inatuka, uzito wake unapungua na kuondoka kwa yule aliyeswali Eid. Wakatumia hadithi zote hizi ambazo Mtume kweli kabisa aliwakhiarisha masahaba na hata kuwapa ruhusa wengine kwamba anaitaka aswali na asiyetaka asiswali. Hii ni kauli ya pili. Lakini wakasema ukiacha kuswali Ijumaa nyumbani kwako uswali swala ya dhuhuri. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu inasema tasqutu aljumuatu an ahli alawali faqat, Ijumaa inaondoka kwa wale wanaokaa mbali. Alawali wakasema ni qarya fi sharqi almadina, ni kijiji au vijiji vilivyopo mashariki mwa mji mtukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Kauli ya nne ambayo ndiyo athari ya Ibn Zubair inasema Idi ivutwe kidogo, isiswaliwe majira haya ya saa 1:30, 2 kasoro, ivutwe mpaka mchana utakaponyanyuka, kisha ndo Idi ipigwe raka mbili, kisha watu watawanyike wakajifiche kwenye majumba yao, hakuna kuswali Idi wala adhuhuri. Na hii kauli wengi katika wanawachuoni wameikataa, kwa sababu ukisema usiswali Ijumaa na usiswali Idi, usiswali adhuhuri, ina maana kwa siku utakuwa umeswali swala ngapi? Na sisi tumefaradhishiwa kwa siku swala ngapi? Kwa hiyo hoja hii haina nguvu kabisa. Kwa hiyo hoja zenye nguvu ni mbili Waislamu. Hoja ya kwanza Kwamba Ijumaa haiwezi kuondoka. Piga Idi, swali swala ya Idi, kisha swali swala ya Ijumaa. Na kauli ya pili, unaweza kuchukua ruhusa ya Mtume. Nilivyosoma na nilivyoelewa, yoyote atakayekuwa na dharura kama wale ambao Mtume aliwapa wanaokaa mbali na misikiti ya Ijumaa, wanaweza wakaswali adhuhuri majumbani mwao. Lakini Dar es Salaam hii jiji la gharama, kajisemea kijana mmoja anaitwa Nuruddin, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam dalili za kiyama. Misikiti ya Ijumaa imejaa, ndugu zangu Waislamu. Sunna ni ipi? Fa inna mujammi'un, kwamba mie Muhammad mtaswali. Na sisi tumeambiwa wa khairal huda huda Muhammad, uongofu ulio bora ni uongofu wa nani? Sasa wewe unataka kuchukua ruhusa ya watu wa vijijini, na ili hali unakaa tauni hapa Mbagala za Kiemu, na unaacha fi'lu nabii Muhammadin, kitendo cha Bwana Mtume Muhammad, ambapo kama sunna basi sunna ikiwa miongoni mwa maana zake ni fi'lu nabii, kitendo cha Mtume. Mtume aliswali Idi na akaswali Ijumaa, na Ijumaa ni siku tukufu sana. Kwa kumalizia, ikifika siku ya Ijumaa Allah anatandaza na kusambaza malaika katika misikiti yote. Yaktubuna al-awwala fal-awwal, wanaandika majina ya watu. Sasa usikose fadhila hizi, lakini masala ni masala khilafia, wanawachuoni wameikhtilafiana juu yake. Mimi sing'ang'anii nikasema hii ndio nakata shauri moja kwa moja, lakini naona chenye nguvu kwa sisi tusiokuwa na dharura, hatuna ubaya na ni bora zaidi tukaswali Eid kisha tukaenda kuswali Ijumaa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali zetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aturefushie umri zetu ili tuweze kudiriki mwakani na mwakani na mwakani Eid al-Adha. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill al-kufra wal kafirin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ard wa magharibiha ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa sa'ira a'malina. Allahumma a'idhhu alayna bil yumni wal iman والسلامة والإسلام. اللهم اجعلنا دائما وأبدا من العائدين ومن الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيك.
الله أحسنت. جزاك الله خيرا.
أحسنت أبي الشيخ،
بارك الله فيك.
تقبل الله منا ومنكم. آمين. بارك الله فيك شيخ. الحمد لله. تقبل الله منا ومنكم. تقبل الله منا ومنكم. تقبل الله منا ومنكم.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.